Kichwa cha somo kinasema kukua kiroho. Hichi ndicho kilichokuwa kichwa cha somo wiki yote hii. Lakini kulikuwa na vichwa vidogo vidogo ambavyo tulivigusa. Hatuwezi kwenda ndani sana kwa vile vichwa, lakini tutavigusagusa tu ili vile vile tuwatie wivu wale wasiopenda au wasiofanya juhudi wanaposikia kuna semina. Nitasoma andiko tuliloanza nalo siku ile, Waefeso sura 4 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, na kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga wa kutupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaanza kuchambua kipengele kimoja kimoja, lakini wale waliofika Ijumaa tulipata kitu. Lakini nisikuvunji moyo vile vile, kama utajaliwa kuwa na bando wewe mwenye simu, wiki moja au mbili baadaye haya masomo yataanza kuonekana kwenye YouTube, Instagram, hata TikTok. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kichwa cha somo kinasema kukua kiroho. Wapendwa, kama mwanadamu anamzaa mtoto, mwanadamu akimzaa mtoto anatakiwa ahudumiwe yule mtoto kuanzia tangu akiwa mdogo, ili hatua zake za kukua zionekane. Na zile hatua zinapoonekana, wazazi wanafurahi sana. Najua kati yenu wamo wazazi, najua. Lakini tukienda upande wa pili, Mkristo kuzaliwa kwake ile anapomkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi. Na Biblia inaniambia hakuna wakati wowote ambapo malaika mbinguni wanashangilia isipokuwa mtu mmoja anapoyakabidhi maisha yake kwa Bwana Yesu, mbinguni malaika wanashangilia. Lakini hata kama alikuwepo kipofu haoni, akifunguka macho malaika wanaangalia tu, hawashangilii. Hawashangilii kabisa. Hata mlemavu alikuwa hatembei, siku hiyo akitembea, sisi wanadamu tutashangilia, lakini malaika mbinguni hawatashangilia. Lakini watashangilia tu ikiwa mtu amempokea Kristo Yesu. Niende kwenye kichwa cha kwanza. Kichwa cha kwanza kinasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Katika miaka ya hivi karibuni, makundi mengi ya waombaji, watumishi wa Mungu wazuri na wapenda, wamefungua vyumba vya maombi vya kuombea watu. Wanaombea, lakini kitu ambacho leo hii nahitaji niwakumbushe ni kwamba wanawaombea na wakishapona wanawaruhusu waende nyumbani huku wakifurahi wakisema haleluya. Lakini wana maneno mengine mazuri wanawaambia, unapokwenda nyumbani ukitokea na tatizo tena nipigie simu, nitakuombea hata kupitia simu. Wanafanya vizuri sana, na kweli baadaye wanaombea kileta taarifa. Lakini leo hii nakuja kinyume kidogo.
Na kuja kinyume kidogo na hawa ambao wanasema nenda nyumbani utanipigia. Wapendwa, vitu hivi vya teknoloji huwa vina matatizo. Inaweza ikafika mahali umepata shida, unampigia, anakuja mama mmoja huwa anajibu maswali pale. Sitaigiza sauti yake, nitazungumza kwa sauti yangu. Samahani, namba hii unaipigia haipatikani kwa sasa. Sasa atakaposema namna hiyo, maanake mawasiliano hamna. Jibu unalo. Wapendwa, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu tiba ina gharama kubwa kuliko ni kinga. Bahati nzuri unaongea na daktari mstaafu. Najua kwamba kukinga hakuna gharama kubwa kama kutibu. Hebu tusome andiko jingine katika kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 43 45 ambao tulisoma siku ile. Biblia inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Hata akija akaona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kibaya. Wapendwa, ukiangalia katika Biblia hii sura ya 12 mstari wa 43 43 mpaka 45 ile, aliyesema hayo maneno sio mwingine, ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama amesema Bwana Yesu, hili jambo lina ukweli jamani, si kweli? Jamani, tuko pamoja? Ina maana hili lina ukweli kabisa kwamba kumbe pepo akimtoka mtu huondoka na kwenda kutafuta mahali pa kupumzika. Unaona? Ina maana kumbe ndani ya mwili wa mwanadamu alikuwa amepumzika na kustarehe. Sasa akitoka manake anaenda kupata tabu. Na msikilize vizuri hapo. Anaenda kupata tabu. Sasa hapendi tabu, lakini mahali pa kupumzika atakapopatafuta hataki mahali penye maji. Wapendwa, miaka yote tunasoma Biblia, miaka yote tunakuja makanisani, wachungaji wako hapa, wafundishaji wapo, walimu, lakini haifiki hata siku moja ukaondoka ukaenda kumuuliza mchungaji au mwalimu, bwana, hapa pepo anasema anaenda kutafuta mahali pa kupumzika, lakini hataki maji. Kwa nini hataki maji? Na hata tukitoa nafasi mtuulize maswali, tukitoka nje tunasalimiana tu, sawa, ndio mtumishi, sawa. Lakini kama ungeuliza ungeweza angalau au ni wakatie nusu tu, mnaonaje? Bora wewe umesema amina. Haleluya. Hebu ni wakatie nusu tu. Wapendwa, kwanza hebu angalia huyu mwanadamu ambaye amembeba pepo. Wako wanadamu wanakaa na mapepo miezi, miaka, lakini hawana tatizo. Na hata ikifika mahali wamepata taarifa kuna mahali wagonjwa wanaombewa na mapepo yanatoka, hawaendi. Anavumilia tu na pepo lake, anatulia tu. Lakini kumbe angeenda lingechomoka hilo. Lakini sikia, siku ile Yesu Kristo alipofanya safari na wanafunzi wake, wakavuka bahari ya Galilaya, wanaenda sehemu moja ambayo inaitwa nchi ya Wagerasi. Imeitwa nchi ya Wagerasi kwa sababu ni kabila la Wagerasi wanakaa pale.
Waliteremka kwenye mtumbwi ule, wanafunzi walitangulia, lakini Yesu alifuata nyuma. Lakini kumbe ile njia haipitwi na watu wengi muda mrefu. Kuna mtu mmoja anajikatakata kwa mawe huko, anasumbua sana njia ile. Lakini wanafunzi walipotangulia, Bwana Yesu akaanza kuona unapunguza mwendo. Alikuwa nyuma, mwisho akawa anawafikia wengine, anawapita. Kumbe ni kwa sababu wameona yule anayeviunguruma, anajikatakata na mawe, anahangaika sana, na wakawa wanajaribu kurudi nyuma. Hawamwambii, si wanajua ni Bwana. Lakini yeye Bwana aliendelea kutembea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea tu kwenda, hana tatizo. Lile pepo lilipomuona likaunguruma, likawa lina, wapendwa, pepo linatangulia mbele kumfuata Yesu. Nikwambie siri, wakati wote pepo likikutishia namna hiyo, hapana kurudi nyuma, hapana kuogopa. Nitakwambia habari ya uoga. Yesu aliendelea kwenda tu mpaka anafika karibu yake lile pepo. Alipofika karibu yake, likawa halina ujanja. Likasema, Yesu mwana wa Mungu, inakuwaje unataka kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Inakuwaje unataka kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Muhula wetu bado. Yesu akasema, na maana hapo yamesema namna hiyo baada ya Yesu kuwa ameambia mtoke. Na akasema, mbona unatuangamiza Bwana? Mwishowe yalipoomba namna hiyo, fundisho kidogo hapo. Uko tayari nikupe fundisho? Anasema, unakuwaje kutaka kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Mimi huwa nawashangaa baadhi ya waombaji wanapoombea wagonjwa wenye mapepo na wenye shida mbalimbali, anamshika kichwani hapa, anambana kwa nguvu humu. Yawezekana akaondoka hapo na kichwa kinamuuma, lakini anambana kabisa na anasema katika jina la Yesu. Sasa wewe una nguvu za kupambana na pepo wewe? Katika. Sasa unajua inakuwa ni shida. Lakini wengine wakishasema hivyo na kumbana namna hiyo, naye hasemi, sasa nataka kupona Bwana, potelea mbali, baadaye kichwa kitauma, lakini anavumilia tu. Ndugu zangu, kumbe cha kujifunza hapo ni nini? Kwa nguvu zako huwezi kumtoa pepo. Useme amina siku hizi. Kwa nguvu zako huwezi kumtoa pepo. Lakini wewe mkono wako wa kawaida huu unashuka mkono wenye nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Nyosha mkono wako kawaida katika jina la Yesu bila kumpa tabu. Semeni amina, mnanichelewesha. Wapendwa, umeona bwana. Lakini mbaya zaidi, waombaji wengine wakifika hapo, pepo na kuangamiza na kuteketeza kwa damu ya Yesu, na kuteketeza kwa damu. Wewe unataka kumuua pepo saa hiyo hiyo. Anasema unakuwaje kutaka kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Hata Yesu hakuyaangamiza bwana. Lakini wewe umemshinda Yesu. Bahati nzuri hukuja hapa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nyie mtakuwa hamjawasikia, lakini mimi nishawasikia wale. Na kuteketeza na kuangamiza. Alafu wengine na kutuma, rudi kwa yule aliyekutuma. Teketeza watoto wake, mke wake na shemeji yake anakaa pale na ndugu zake wote, teketeza. Unajua kucheka sio kufurahi. Wengine hucheka wakati wamekasirika sana, na mimi nimekasirika sana. Bwana atusaidie sana. Wewe umesema unamuombea mtu mapepo yamtoke. Sasa unayaelekeza yakaangamize. Lakini Biblia yangu inasema anataka watu wote wafikirie toba. Anataka watu wote wafikirie toba.
Yawezekana tuko hapa, kuna watu, mtu mmoja alienda sehemu fulani akawaambia mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Akaulizwa, sasa Mkristo ndio chama gani? Sasa fikiria, unafika mahali unasema wewe ni Mkristo, mtu anauliza ni chama gani? Maana anajua Ukristo ni kama Chadema, kama CCM, kama nini. Hajui. Lakini yeye anasema Yesu hawezi kuja kulichukua kanisa mpaka watu wote wafikirie toba. Jamani, hii ndio maana tunatakiwa kuwafundisha watu, sio kuwaangamiza. Mtu mbaya usiendi kumwangamiza.